Ilikuwa nguo kama ilikuwa ina madoa, unapoisafisha maana yake hiyo inakuwa ina rangi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa tunaposema matakaso, utakaso wa malango, maana yake kumbe malango yanaweza yakachafuliwa rohoni, lakini yanaweza yakachafuliwa. Kwa hiyo yakichafuliwa, manake kutakuwa baadhi ya vitu ambavyo hauwezi ukavipata wala viwezi vikaingia katika maisha yako. Ndio maana unaona siku ya jana tulifanya kitu kinachoitwa matangazo, tukatangaza. Kwa hiyo matangazo ni maneno ya rohoni yanayobaki katika maisha ya mtu kwa ajili ya kuja kumtetea. Mtu mmoja anasema amen. Sasa siku ya saba, na somo langu ni hilo, utakaso wa malango 12 ya mwaka. Namna gani nitaongea leo, namna gani wa kuketisha baraka ya Mungu juu ya mwaka, namna gani ya kuketisha baraka ya Mungu juu ya mwaka. Haleluya. Kama nimesema ni lango, lango tunaweza tukapita. Haleluya. Lango tunaweza tukapita. Lango tunaweza tukapita. Angalia kwa mfano nyumbani kwako, hakuna mtu anayopita juu ya nyumba yake, hayupo. Kila mmoja ana lango lake. Lakini unajua maana ya bati yako? Bati yako inakulinda na mvua, bati yako inakulinda na jua, bati yako inakulinda hata na mawe ambayo yanayotupwa na watu, kwa sababu wakitupa jiwe litapiga kwenye bati yako na litakugusa. Mvua ikinyesha, maji hayawezi yakaingia yakaribu vitu vyako vilivyo ndani. Kweli unaweza nikawa na lango, lakini inahitaji juu ya malango yangu kuwe pia kitu kitakachozuia kusudi vitu kadhaa visije vikashuka. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Naweza nikaingia katika nyumba, naweza nikaingia katika nyumba na nikalala usiku wake, mvua ikaanza kunyesha. Mvua ikaanza kunyesha. Kwa watu ambao sijajua watu wengine, lakini nikitaja watu wasije kusema oh nini. Mimi mwenyewe nakumbuka ningali mdogo sana kabisa, kabla wazazi wangu Mungu hajawafanyia neema. Wakati ule mamangu anauza maji ya Kandolo mwaka 99, 98, 97. Anauza maji ya Kandolo. Tulikuwa katika nyumba moja, mvua ikinyesha, kwa hiyo baba anaweka ndoo pale, mama anaweka chungu pale, kwa sababu bati zinafanyaje? Zinavujisha maji. Lakini una sifa ya kweli ya kwamba ninapoingia ndani ya nyumba nimeingia wapi? Katika nyumba. Lakini mvua ikinyesha wote wamesimama wima. Yaani pale hii kazi yenu ni chota maji yakijaa yakijaa. Kwa hiyo sisi kama wadogo mdogo wakati ule nikaangalia, hiyo ilikuwa ni mazoezi ya mwili kweli kweli. Umeona? Na siwezi kusahau siku moja paa, mvua ilinyesha usiku sana, paa kapaa, na hizo paa zile zilikuwa zinatengenezwa na miti, sio na mbao leo hizi. Hizi paa ilikuwa inatengenezwa na miti, ni miti ndio imetengeneza paa kabisa, wamepiga pale bati. Sasa unajua Mungu wangu Yesu wangu, asante kwa kututoa mbali. Upepo kaja, kapaa kanafanya kuu, yani kapaa kana paa kanashuka, yani kanaleta taarifa ya kwamba sasa hivi nafanyaje, naondolewa. Kama kuna watu wameishi na wao kwenye paa kama hiyo wanajua ninachosema, lakini si kwa watoto wa sasa hivi. Hawa hamna kitu, hawa hamna kitu. Watu kidogo wa miaka hiyo wanaelewa hii. Au mmekuwa nyewe mnakuta single body, mnakuta gypsum, sijui nini na nini. Ile sasa ya kwamba nikapaka niende. Kwa hiyo mzee anapanda sasa juu ya kitanda, sasa anashikilia kule, anamwambia mama nishike kwenye viuno. Mungu fanya neema wazazi wangu waje Tanzania niajisie vitu kama hivi, wacheke na wao kwanza, kwa sababu wameshavisahau. Kwa hiyo mama anamshikilia mzee kwenye kiuno. Sasa paa inapo ni mimi nilikuwa nasema si wao, kwa sababu kuna paa nzito ilikuwa inaondolewa, ni neema ya Mungu tu iliyokuwa inafanya, kwa sababu kuna watu walikuwa wanashika paa na paa na wao wakachukuliwa. Wengi wamekufa katika design. Lakini kwa nini Mungu aliwatunza? Aliwatunza kwa sababu alikuwa anajua ni lazima wanitunze na mimi ili nije nikutunze na wewe katika imani. Amen. Kwa hiyo hii maisha tumeyapitia katika hiyo.
Katika miaka hiyo 97, 98 mpaka Mungu akaja kufanya neema na sisi tukapata eneo nzuri na nyumba nzuri mpaka tumekuwa na tukasoma pia vizuri kabisa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu, wamenisomesha. Wote nisemeje? Namshukuru Mungu amenisomesha. Haleluya. Kwa hiyo maana yake shida ilikuwa tu pia sio paka lango. Unaweza ukawa na lango lakini paa ya mwaka wako ikawa na shida. Kwa hiyo unahitaji uwe na lango na juu ya malango yako kuwe paa itakayokusaidia hata kama mvua itanyesha isiingie, hata kama mawe yatatupwa yasiingie. Mtu mmoja anasema amen. Sema paa ya mwaka. Paa ya mwaka wako. Hebu kwanza andika Mithali 3:9 hadi 10, Ezekieli 44 mstari wa 30. Lakini tuanze kusoma kwanza Ezekieli. Ezekieli 44 mstari wa 30. Biblia inasema hivi: na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote, na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukarisha baraka juu ya nyumba yako. Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyenu vyote, kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Mithali 3:9 hadi mstari wa 10. Heshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ngala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mungu, asante Baba kwa neno lako jioni ya leo. Nakushukuru kwa rehema na fadhili zako. Abariki somo hili, mafundisho yote, abariki wanaoyasikia kwa uweza wa jina kuu la Yesu Kristo. Asante kwa wingi wa jeshi lako la mbingu, kwa imani ulioliachilia mahali hapa, katika jina kuu la Yesu Kristo naomba na kusema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaeleza kitu kimoja. Nimekwambia leo nitafundisha. Biblia inasema hivi: kitu chochote cha kwanza, kitu chochote cha mwanzo, kitu chochote cha kwanza, kitu chochote cha kwanza ambacho unachokipata, kitu chochote cha kwanza Mungu atakachokupa, kitu chochote cha kwanza ambacho mikono yako itakachokigusa. Biblia inasema kitu hicho kinaitwa ni malimbuko. Sema vizuri, malimbuko. Anasema kitu hicho ni malimbuko. Anasema kitu chochote cha kwanza ambacho unachokipata, kitu hiki kinaitwa ni malimbuko. Utamupa nacho Bwana, utakitoa kwa Bwana, kwa sababu kitu hicho ni malimbuko. Kwa hiyo malimbuko ni nini basi? Kumbe malimbuko ni kitu chochote, faida yoyote ya kwanza ambayo mtu anayoipata wakati ambapo anapofanya biashara, wakati ambapo alipokuwa ameajiriwa au atakapoajiriwa, wakati ambapo amelima mashamba yake. Kwa hiyo malimbuko ni kipato, ni faida yote ya kwanza ambayo mtu anayoipata katika biashara yake. Ninaomba mtu mmoja anisomee hiyo vizuri na nirudie na nilete tafsiri yayo. Kumbuka ninasema jenga paa juu ya mwaka wako. Haleluya. Sawa, twende. Biblia inasemaje?
Ezekieli 44 inasema, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako.
Anasema kitu cha kwanza cha matoleo yenu, kitu cha kwanza cha matoleo yenu kitakuwa ni malimbuko. Malimbuko ni nini? Unaweza ukakaa. Malimbuko ni faida yote mtu anayoipata ya kwanza. Mfano, mama huyu anauza karanga, na katika karanga yake aliyouza, ameuza karanga yake, amenunua karanga ya 5,000, amekaanga karanga yake yao, amechemsha karanga hizo, na baadaye akauza karanga aliyouza kwa 5,000. Ndani ya 5,000 anapouza akajiona ya kwamba amepata 6,500, ambayo 1,500 ndiyo kipato chake, ndiyo faida yake. Sasa hiyo faida kuliko yeye aile katika kinywa chake, Biblia inasema kitakuwa ni malimbuko, maana yake kitu cha kwanza kinachotolewa kwa Bwana. Maana yake kitu hiki kitatolewa kwa Mungu ni sadaka ambayo utampa kuhani. Kwa hiyo malimbuko yanatolewa kwa kuhani. Kuhani ndio atayapokea katika mikono yake, kama vile watu wengine wanavyokuwa, anapoajiriwa, anapofanya kazi yake, hela yake ya mwanzo, mwambie unahitaji kumpa baba yako au mama yako, kwa sababu wao ndio wazazi wako, wanahitaji kula hela yako ya kwanza. Hata mimi katika wakati wa ujinga nilidanganywa hivyo, niseme nilidanganywa, na mimi nilifanya hivyo. Nilipokuja kujua ukweli nikasema jamani, ningejua nisingefanya. Mtu mmoja asema amen. Lakini baada ya muda, shukuriwe Mungu kwa sababu nilipata muda wa kuelewesha wazazi wangu wakati ambapo mdogo wangu wa pili ameajiriwa. Kwa hiyo baba alikuwa akiniambia, akinieleza, unahitaji kumwambia ndugu yako atoe 1 2 3. Ilibidi nimuingize katika darasa, ingawa ni kwa yeye nimejifunza imani. Kwa hiyo ibidi nianze kumuingiza katika pia darasa. Nikamweleza baba, iko 1, iko 2, iko 3, iko 4. Hata mimi kile nilichokifanya bado nilikuwa niko mjinga baba, nilikuwa sijui. Namshukuru Mungu alinielewa katika hilo. Maana yake nini? Kwa sababu toleo la kwanza mwanadamu hawezi akala, wanaleta kwa kuhani, kwa sababu kuhani ndiye Mungu aliyomweka mahali pale kusudi apokee hiyo sadaka ambayo ni shukrani katika maisha yako. Mtu anayotoa malimbuko anatamani kusema nimepata si kwa nguvu yangu, lakini kwa nguvu ya Mungu ndio nimepata hiki nilicho nacho. Kwa kuliko mimi nile, mimi nampa Mungu ale. Mtu mmoja anasema amen. Sasa tazama, Biblia inasema mtu anayotoa malimbuko yake Mungu atakarisha baraka juu ya nyumba yake. Manake nyumba yake itaketishwa juu ya nyumba yake, baraka ya Mungu itafunikwa juu ya nyumba yake, baraka itafunikwa. Maana yake nyumba yake itakuwa chini ya ulinzi wa baraka ya Mungu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Jina la Yesu ibarikiwe sana. Manake nyumba ya maisha ya huyu mtu itakuwa imefunikwa na baraka ya Mungu. Kumbe naweza nikaingia katika mlango, nikaingia katika mlango wangu wa mwaka, nimeingia vizuri, nikaajiriwa, nikaongezewa mshahara, nikapandisha cheo, kile hivi vitu vyote naweza nikavipokea. Lakini kumbuka ya kwamba Mungu pia anatafuta ya kwamba juu ya hiyo malango yako pawe pana paa, kuwe bati itakayozuia, kwa sababu kweli unamzuia mwizi asiingie katika mlango, lakini kwenye paa basi, manake kuna vitu vitakavyojitokeza vinaweza vikashambulia maisha yako. Jina la Yesu barikiwe sana. Mfano, tunaweza tukawa tumefunika wote pembeni hapa, tukafunga kabisa na lango letu pale, na hapa juu hapana paa, tutakimbia humu ndani. Kwa sababu gani? Mvua ikianza itabidi tukimbie, jua kali itabidi tukimbie, ingawa tuna lango. Okay, kumbe kuwa na lango hakutoshi tu, unahitaji kuwa na lango na kuwa na paa, ili unapoingia katika baraka yako, ile baraka isiondolewe, hiyo baraka ikae, uishi katika maisha ya baraka yako. Kwa hiyo kuingia katika lango nitaingia, kuingia katika mwaka wa furaha nitaingia, lakini shida pia ni kutafuta namna gani utakayotunza kile ambacho ulichonacho. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba utaleta hiyo sadaka ya kwanza, malimbuko ya kwanza, mshahara wa kwanza, faida ya kwanza, na mimi nitaachilia baraka kukaa juu ya nyumba yako. Kwa hiyo manake nitaishi sasa chini ya baraka ya Mungu. Faida ya baraka ya Mungu ni hiyo. Biblia inasema hivi, alichokibariki Mungu hakuna mtu anaweza akakilaani. Maana yake baraka ni ulinzi mbele ya laana. Kwa hiyo kinachoweza kikazuia laana ya mashangazi, laana ya wajomba, kutokuharibu kazi ulionayo, ni sio tu mpaka fungu la 10 tu basi. Hapana, unahitaji kufunga ya kwamba nimeingia katika lango langu sawa, lakini juu ya nyumba yangu lazima pia niwe nimefunika, kusudi watakapotupa mawe, mawe yasinipige mimi, yampige Mungu peke yake. Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Jina la Yesu barikiwe sana. Kuingia kazini utaingia. Kuajiriwa kweli utakuwa umeajiriwa. Kupata kazi utapata.
Kupata tenda ya kazi utaipata, kupata hela watakuita ndani ya mwaka, sawa, hivi vyote utavipata. Lakini kile Mungu anachotafuta ni kwamba unahitaji kwamba usiwe katika joto, uwe chini ya kimvuli cha baraka yake. Mtu anapata hela, magonjwa ndio yanaanza. Sawa. Mipango, mwaka fulani mimi naama, mwaka unaishi. Mwaka fulani nitajenga, mwaka unaishi. Kwa sababu unapopata kuna shida zinainuka, kuna matatizo yanainuka. Hivi vitu vyote vinainuka. Unaweza ukasema nimebarikiwa na Mungu, sawa, lakini kumbuka juu ya nyumba yako, katika ulimwengu wa roho, uko katika furaha ya maisha yako, lakini juu yako sasa kuna kitu kinachokosa. Utatoa na baraka hizi zitakuwa juu ya nyumba yako, zitafunika. Baraka ya Mungu itakuwa ni paa kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo baraka ya Mungu itakuwa ni ulinzi kwa ajili ya maisha yako. Nimeingia katika baraka yangu na Mungu ananilinda pia. Ni maombi yangu ya kwamba watu wote watakayofanikiwa ndani ya mwaka 2024, pasitokee mtu ambaye atakayopanga mpango wake kwa ajili ya mwaka ule, mwaka huu, ya kwamba mpango wake ufeli. Ni maombi yangu ya kwamba mpango yenu isifeli. Fedha unapata, si kwamba upati. Fedha unapata. Unajua kuna kitu kingine lazima tuweke wazi. Fedha unapata. Tukiuliza hapa kila mmoja amepata fedha ndani ya mwaka huu. Laki tano, mamilioni. Ukipiga hesabu inaweza kuwa hata milioni 3 uliyoipokea, hata 4 ndani ya mwaka ulioishi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa unajiuliza, kupata nimepata, lakini kutendea kazi kile ninachotafuta kwa nini? Unahitaji kuweka kitu juu ya uchumi wako pia. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo baraka itakuwa juu ya nyumba yako. Na wanaposema nyumba, usifikiri ni nyumba yako ulionayo pale nyumbani. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba hamjui ya kwamba miili zenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu anaposema baraka zitakaa juu ya nyumba, Mungu hasemi juu ya nyumba yako uliyojenga sasa hivi. Anasema katika mwili wako. Maanake kutakuwa na ulinzi na utukufu wa Mungu juu ya maisha yako utakaosababisha ya kwamba ingawa mashambulizi usianguke, ingawa mashambulizi usipoteze, Mungu azidi kukuimarisha kwa ajili ya kusonga mbele. Mtu mmoja anasema haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo malimbuko yanatunza kazi, malimbuko yanatunza biashara. Kwa hiyo ulinzi wa kazi ya mtu ni malimbuko. Ulinzi wa kazi ya mtu ni malimbuko. Ulinzi wa biashara ya mtu ni malimbuko. Kwa sababu unapomupa Mungu jambo kile kilicho cha kwanza, maana yake umemaanisha ya kwamba mimi sifai ila Mungu ndo anayofaa. Na ukitangulia kumupa Mungu, uwe na uhakika Mungu naye atakupa katika uwezo wake mkubwa. Tunaona jambo hili na baba yetu wa imani Ibrahim. Mungu anapomuomba Isaka ambaye ndio malimbuko na nguvu yake. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 49 mstari ule wa pili, wa tatu, wa 4, Biblia inaeleza ya kwamba wakati Yakobo anapombariki Rubeni mtoto wake mzaliwa wa kwanza, anasema Rubeni, wewe u nguvu yangu, malimbuko ya uweza wangu, manake mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu ya maisha yangu. Kwa hiyo mtu anayotoa malimbuko, manake ametoa nguvu yake, ametoa uwezo wake kwa Bwana. Na mtu anayotoa nguvu yake kwa Bwana, manake yeye anabaki na nini? Yeye anabaki ana nguvu tena, anabaki dhaifu kabisa. Ndipo Bwana naye atamjaza kwa nguvu tofauti na aliyotoa. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa.
Anasema Rubeni, wewe ni nguvu yangu, wewe ni malimbuko yangu, mzaliwa wangu wa kwanza ni nguvu. Anasema una nguvu kama maji. Maana yake kumbe mtu cha kwanza unachokipata ndicho kina uwezo. Unajua, angalia mtu ambaye ameajiriwa lakini ana mambo mengi, lakini ndo mshahara wa kwanza anaamua kuutoa kama malimbuko. Ana mambo mengi sana ya kufanya, ana vitu vingi sana vya kufanya, lakini anaamua kuutoa ule mshahara. Ametoa nguvu yake, ametoa akili yake, ametoa kila kitu. Na mwezi unayokuja muda mwingine anaweza akatembea na mguu kwenda kazini, manake amekuwa dhaifu. Lakini Mungu ambaye amejifanya kuwa dhaifu mbele yake atamjaza katika viwango vilivyo vikubwa, kama alivyofanya na Ibrahim. Mungu aweza akakuacha na wewe. Ndio maana alipomuumba Isaka, Isaka alikuwa ndio malimbuko ya Ibrahim, ndio ilikuwa nguvu yake, kwa sababu kwa Isaka Israeli ingekuwa, kwa Isaka Ibrahim ataitwa, kwa Isaka utajiri wa mataifa wote utaitwa katika Ibrahim. Lakini Mungu anaomba kile ambacho ni nguvu ya Ibrahim, na Ibrahim akasema nitakitoa. Akasema kwa sababu hujaniima malimbuko yako, haujanima mzaliwa wako, mwanao unayompenda sana, mimi sasa kuna kitu nitakachokifanya juu ya maisha yako. Na mimi ninaomba ya kwamba katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, wote wanangu wanayotoa malimbuko yao na wale wote ambao na watatoa na wao, uweni na uhakika baraka za Bwana hazitawapungukia katika mwaka 2024, kwa sababu hiyo itakuwa ni ulinzi juu ya maisha yenu. Hata kama watakuloga, watakutana na baraka ya Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo malimbuko, kumbuka nimekwambia baraka hizi hazikai juu ya nyumba ya bati zako, si juu ya hiyo nyumba bati uliojenga, imekaa juu ya maisha yako. Jina la Yesu barikiwe sana. Alichokibariki Mungu hakuna mtu anaweza akafanyaje akakilani. Manake kila laana itakayotoka kwa ajili ya maisha yako, kama baraka imekaa juu ya maisha yako, uwe na uhakika kwamba spidi ipo, utapiga spidi tu, kwa sababu Mungu atakuwa mlinzi juu ya maisha yako. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa nini sadaka ya Kaini na Abeli ilikuwa na tofauti? Unapoisoma hiyo hadithi utaona ya kwamba Biblia inasema kila mmoja alitoa kilichokuwa kimezaliwa. Sio hivyo? Abeli alitoa pia mzaliwa wa kwanza katika mifugo yake. Tuko katika mfumo wa malimbuko hapa na mtanielewa vizuri. Hivyo mtu mmoja amenyelewa. Sasa angalia anavyosema. Tofauti, napendaka watu wengi kusema, nasikia wengi wanasema na nimefundishwa na mimi hivyo kwa muda mrefu. Wanasema sadaka ya Abeli ilikubalika kwa sababu ilikuwa ni sadaka ya damu. Lakini nitaleta utofauti na mimi kidogo. Amen. Sadaka ya Abeli ilikubalika kwanza si kwa sababu ni sadaka ya damu. Biblia inasema hivi. Hebu mtu anisomee, angalia tofauti inayotokea. Kwa sababu anachotoa ni malimbuko. Mwanzo sura ya ngapi? Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 kama wa 8. Hebu angalia. Unasemaje?
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini?
Twende mstari wa 4.
Mstari wa 4 unasema, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Sikiliza. Alitoa, angalia, twendeni vizuri uone tofauti iko hapa na nitaelewesha vizuri. Angalia, twende, anasema
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
naye akaleta wazao wa kwanza wa nyama yake. Na unapoenda katika jambo linaitwa mzaliwa wa kwanza, tayari unaanza kuongelea mambo ya malimbuko.
Endelea.
Na sehemu zilizonona za wanyama.
Okay, maana yake alipotoa wale wanyama hakuna kitu alichokichukua yeye. Kuna kitu kingine kinasema na sehemu, angalia, na sehemu zilizonona.
Zilizonona.
Angalieni vizuri, na sehemu zilizonona. Kwa hiyo nyama ametolewa na sehemu zake zilizonona. Kwa hiyo mnyama anaweza akawa ametolewa, lakini kuna sehemu zilizonona pia ambayo mimi naweza nikaliondoa. Ndio maana utaona kabisa kwamba, simama hapo hapo, natamani kuunganisha vitu vyote viwili katika Agano Jipya. Kwa nini Anania anakufa na mke wake Safira? Ni kwa sababu ya sehemu nono iliyotolewa. Matendo, mtu mwingine anisomee Matendo ya Mitume 4 mstari wa mwisho kabisa. Matendo ya Mitume 4 mstari wa mwisho kabisa. Twende.
Matendo ya Mitume 4 mstari wa mwisho ni wa 35, nao unasema wakaiweka miguuni pa mitume,
Anza mstari wa 32, twende.
na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu ya wote.
Ndio.
Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza,
Tuendelee.
wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa.
Subiri, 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 subiri. Ninatamani kuoanisha hivi vitu viwili na mtanielewa. Katika sadaka ya na kuna pointi pale ambayo ni tofauti kabisa. Abeli akatoa wasaliwa wa nyama zake wote na sehemu zilizonona, manake sehemu nzuri za wanyama. Haleluya. Sasa Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 4, Biblia inasemaje? Kanisa lilipozaliwa, watu wakaanza kufanya kitu kinachoitwa, hebu fikiria, nataka kuleta kitu ambacho sina uhakika mpaka Mungu atagusa watu. Mungu anawajua watu wake mwenyewe. Maana yake Samueli katibu, naleta sasa mfano kilichofanyika. Muona kwamba sio jambo la masiara. Samueli katibu anaokoka, anachukua nyumba yake aliyojenga Vikindu ile. Vyumba vingapi amejenga? Sijui 7, sijui ngapi, 6. Achukue na kiwanja kile anauza, anakuja na hiyo hela zote, anakuja kuwapa mitume. Ndicho kilivyokuwa. Nataka mnyelewe vizuri. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa?
Amen.
Yaani anauza kiwanja chake. Matendo ya Mitume, yaani mtu ameuza kiwanja na nyumba yake, anachukua hizo hela, anaenda nazo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kwa mitume wa. Hela zote za kiwanja, mtu anauza nyumba, anachukua 1, 2, 3, anaenda kupeleka. Endelea mstari wa mwisho. Kuna mtu mmoja anamtafuta hapo.
Wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadiri alivyohitaji.
Ndio.
Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume.
Yes. Barnaba huyu ni mjomba yake kabisa na Marko. Barnaba huyu naye anauza shamba lake, anachukua hela zote, anaenda nazo, anaziweka katika miguu ya mitume. Tuko katika agano lipi? Jamani, tuko katika agano la pili ambalo ni agano jipya la Kristo kabisa. Wanatoa. Sasa unapotoka katika Matendo ya Mitume 4, ingia Matendo ya Mitume 5, ndo unakutana na mambo ya Anania. Shida ni kwamba katika haya matoleo Barnaba Wengine. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Anania
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri
Akazuia kwa siri
sehemu ya thamani yake.
Watu wote waliokuwa wanauza walichokuwa nacho walikuwa wanaenda kuweka kwenye miguu ya mitume. Nataka mnielewe vizuri ili tuje turudi sasa katika sadaka ya Abeli na Kaini. Wote walikuwa wanaenda kuweka katika miguu kila kitu, hata shilingi 100 hakuna mtu aliyochukua. Sasa Anania na mke wake wanauza mali yao. Mfano, kwa sababu hawajasema bei hapo, mfano wameuza mali yao kwa milioni 10, wakachukua sehemu ya mali, manake wakachukua mfano 600,000, milioni 6, ikabaki milioni 4. Wakajadiliana na mke wake, bwana, achana na mambo yale bwana. Sasa milioni 10, 6 hii wewe weka pembeni, hii 4 ndio tutaenda kusimama nayo. Tutamwambia sasa Bwana ya kwamba hiki ndicho tulichopata. Unaona kinachotokea? Ndio maana wanasema Abeli akatoa wazaliwa wa kwanza wa wanyama na vinono, manake hakuna kilichoondolewa. Hakuna kilichoondolewa. Mungu hajakubali kwa sababu ni sadaka ya damu, kwa sababu Biblia haijasema hivyo. Biblia haijasema Mungu alikubali sadaka ile kwa sababu ni sadaka ya damu. Hapana, ni kwa sababu huyu hakuondoa sehemu, hajaondoa chochote. Mungu kwa nini anachukia kaka yake? Maana yake katika tendo la kaka yake Mungu ana shida, kwa sababu yeye alikuwa mlimaji wa matikiti, alikuwa mlimaji wa vitu. Maana yake kuna vitu fulani aliviweka pembeni, ndio maana Mungu hakufurahia nacho. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Hivi kwa mtu mmoja amenyelewa vizuri? Yaani shida si sadaka ya damu. Shida ni kwamba vitu vyote vilitolewa. Kwa maana yake mtu anaweza akatoa mbuzi, lakini akatoa maini vyote vya ndani vizuri akaviweka pembeni ili akatoa. Ndio tofauti kati ya Kaini na Abeli. Ni kwamba huyu alitoa mnyama na akamtoa yote kabisa, mpaka vilivyo vinono. Manake hakuondoa. Manake wanaposema vilivyo vinono, manake kwa kuviangalia vilikuwa vinatamanika kula, vilikuwa vizuri ale, lakini alijizuia akasema nitamtolea Bwana. Ndio maana Bwana alipoangalia akaona mtu aliyojizuia kuliko yeye ale, lakini amevitoa vyote, macho ya Bwana yakaikaa juu ya maisha yake. Bwana akamtazama. Sikiliza, unaweza ukasema nitatoa lakini nitaondoa kwanza 10,000 mle ndani. Haujanidanganya mimi, umejidanganya mwenyewe, kwa sababu yupo Mungu aonaye sirini. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Kristo Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Kristo Yesu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kuna mtu amenyelewa vizuri? Sadaka ya Abeli na Kaini si katika hiyo tafsiri. Tafsiri ni kuna mtu ametoa na ametoa pia na zaidi. Vinono vile ni zaidi. Vile vinono ni zaidi. Ndio ile zaidi tofauti na kaka yake. Bwana, tunauza kiwanja milioni 1. Naenda kuleta 800,000. Anachukua 800,000 anaenda kupeleka. Sasa Mungu anamwangalia katikati pale kuna mtu yeye ameuza kiwanja chake kwa 100,000, amechukua 100,000 yote ameipeleka. Katika hao watu aliyopeleka 100,000, ingawa ni 100,000, na aliyopeleka 800,000, aliyopeleka laki nzima, yule amepeleka paka na vinono, kwa sababu moyo wake ulikuwa unahitaji kitu. Nilikuwa nahitaji hata 20,000 hapo ninunue kitu fulani, lakini siwezi nikakinunua kwa sababu tunataka kumheshimu. Ndio maana unaona Biblia inasema katika Mithali 3:9-10 inasemaje? Mheshimuni Bwana kwa mali zenu na malimbuko. Wanasema heshima. Heshima si kumupa mtu kitu ambacho kisichoeneana. Hivi kwa mtu mmoja amenyelewa. Mfano, mtu akikudanganya utasemaje? Amenikosea nini? Si ndio hivyo? Mtu amekudanganya. Unajua ukienda pale sijui kutakuwaje, kutakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Unafika pale unakwambia hivi vitu kama hivi huko havipo. Ukirudi utamwambiaje? Umenikosea nini? Heshima. Ungeangalia hata miaka nilionayo mpaka unanidanganya. Ni kukosa heshima kwa ajili ya ule mtu. Na mtu mmoja amenyelewa sasa.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Unaweza ukaketi. Sasa kinachonifurahisha katika habari hii, Petro anamwambia yule mtu, kwa nini shetani, sema shetani, soma pale mstari wa nani wa sita katika Matendo ya Mitume 6. Angalia kilichomdanganya, kitu gani kilichofanya huyu mtu aondoe asilimia katika kile alichonacho. Amesemaje?
Nitaendelea.
6, twende.
6. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako?
Hapo ndipo nilipokuwa natafuta. Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako? Ndio maana utaona wakati ambapo, haleluya, haleluya, haleluya. Nisiende kwanza kwa Kaini, kwa sababu ni neno moja moja Mungu anayemwambia Kaini, ikiwa umetenda vyema 1 2 3, inua kichwa chako. Acha nisigusie kwanza hii. Anauliza, kwa nini shetani
Jaza moyo wako.
ameujaza moyo wako? Kumbe mtu aliyokoka, huyu Anania ameokoka na mke wake wameokoka. Ile shetani amejaza nini? Ila ya uongo ndani yake. Sasa ile ila hatuijui ni ya namna gani, ya kwamba ilikuwaje, sijui waliongea uongo gani, yaani sijajua kwamba walikuwa wanawazaje ya kwamba tule sisi kwa siri, sijui ni kitu gani walichoko. Lakini Petro anasema shetani amejaza ila ndani yako, katika moyo wako. Maana yake mali pa Roho Mtakatifu, sehemu pa Roho Mtakatifu kujaza maisha ya mtu, shetani amepata nafasi ya kujaza. Kwa nini shetani amejaza na moyo wako? Amejaza hila, amejaza uongo katika maisha yako. Kwa nini imekuwa hivyo? Maana yake anauliza, wewe unayonena kwa lugha vyema, wewe ambaye uliokoka, haujaona ndugu zako wengine namna ambao walivyofanya, kwa nini umedanganyika kiasi hiki? Kwa nini umeongea uongo kiasi hiki? Shetani amekujaza moyo na umeongea uongo, ila haujaongea uongo mbele ya mwanadamu, umeongea uongo mbele ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Petro amesema Roho Mtakatifu, Biblia inasemaje? Atakaye mtukana Mungu atasamehewa, mtukane mwana atasamehewa, atakaye mkufuru Roho Mtakatifu atasamehewa kamwe. Ndio maana Petro anaposema haujamdanganya, angesema Petro umemdanganya Kristo. Hasira ya umemdanganya Roho wa Bwana, na Roho wa Bwana hawezi akakubali kudanganya. Ndio maana akafa moja kwa moja, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mkweli, ni haki, ni njia, hana hataki masiara. Ndio maana Yesu amesema ukimkufuru Baba utasamehewa, ukimkufuru Mwana utasamehewa, lakini amkufurahi Roho Mtakatifu hawezi akasamehewa. Ndicho kilichotokea kwake. Petro alitoa hukumu katika kinywa chake, na Biblia inasema akafa moja kwa moja. Si kwamba alitoa, ametoa, hajatoa, ametoa, lakini hakufanya kinachoendana kwa sababu alikuwa ameshajazwa. Kumbe tunaelewa ya kwamba hata Kaini pia alijazwa na shetani, ila ndani yake hakufanya sawasawa na ndugu yake Abeli. Ndio maana Mungu anamuuliza hivi, kama ulitenda vyema inua kichwa chako. Kama unajua ulitenda vizuri inua kichwa chako, kwa sababu ndugu yako ametenda vizuri, nuru iko juu yake. Wewe hebu rudi mstari wa 4. Karabushanta. Mwanzo 4. Tunajifunza neno la Bwana.
Mwanzo 4 mstari wa 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake.
Mungu alikataa, alipokea sadaka ya Habili kwa sababu ni sadaka ya damu. Ya Kaini ilikuwa ni sadaka ya matikiti, ndio maana haikubaliki. Oh, mbona sadaka ya matikiti sasa wanauza matikiti wasitoe? Mungu anamuuliza hivi, ungetenda vyema, hebu endelee,
Kama ukitenda vyema,
kama ungetenda vyema
hutapata kibali?
Au utapata kibali? Kwa nini ndugu yako amepata kibali? Kwa sababu ametenda vyema, ametoa wanyama wanono, wanyama na sehemu zilizo nono. Manake ametoa mnyama mzima, hakuna alichondoa. Ndio maana nuru ya macho yangu mimi Mungu imemwangazia.
Lakini wewe haujatenda vyema. Ungetenda vyema na mimi ningekuwa kwako, ningekubali maombi yako, ningekubali sadaka yako. Kumbe shida hapa sio damu. Ambia jirani yako sio jambo la damu hapa. Sio jambo la damu. Huyu ni mkulima, huyu ni mfugaji. Mungu sasa atakuwa na upendeleo sasa? Kwa sababu mimi ni mtu wa mashamba. Basi unaponiambia nisikupe mimi inakuwaje? Na ndio maana anapoua Mungu anacholani ni kile kilichokuwa kina, anasema ardhi haitakupa matunda, kwa sababu ndio ilikuwa kazi yake. Mungu hajalani kitu kingine, amelani kilichokuwa kazi yake. Wewe si ni mkulima? Mimi ninacholani sasa ni ardhi isikupe wewe Kaini matunda. Usipokee matunda kwa sababu ardhi ilikuwa inampa Kaini matunda, lakini aliyaficha. Mungu wa mbingu aliona, alitazama, alijua. Baba yao wa imani anaitwa nani? Anaitwa Adamu. Kwa macho muda mwingine aliona wanaye wote walifanya vyema, lakini Mungu wa mbingu, baba wa rohoni, aliona roho yao, alijua Abeli kuna kitu amefanya, Kaini kuna kitu amefanya. Mungu akapendeza na hiyo sadaka kwa sababu alitoa na akatoa sehemu ya vilivyo vinono. Jina la Yesu barikiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Ni kama ni mfano ni kwamba mtu akatoa kuku. Nilete mfano. Naleta mfano kama huo. Yaani kuna mtu ameenda kununua zile kuku ambazo zimeshakata kichwa, mikono, utumbo hamna na nini kila kitu. Na huyu anayekuja na kuku mzima, nimeleta mfano. Umeona? Wote wanatoa sadaka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaamua kuangalia yule aliyoleta kuku mzima ambaye bado ana kichwa, miguu, ana kila kitu, na akakataa kuangalia kuku ni kuku ila ana kichwa, ana utumbo, ana vitu vyovyote. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri sasa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu hajakataa sadaka ya Kaini kwa sababu ni sadaka ilikuwa sio ya damu, hapana. Ni kwa sababu kuna vitu alivyoondoa, kuna vitu baadhi alivyovitoa ambavyo ndivyo Mungu naye alikuwa anavitegemea. Mungu kuna vitu alikuwa anategemea vipate kutoka kwake. Waanzilishi wa malimbuko duniani ni wao. Wao ndio waanzilishi wa malimbuko duniani. Kwa hiyo sadaka ya malimbuko imeanza na Kaini na Abeli. Ndio waanzilishi wa malimbuko. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa Kaini anakasirika, anafunga sura. Sasa yeye ndio anafanikiwa tu. Sisi wengine sijui nini, sijui. Kama vile watu wanapenda kusema, inawezekana Mungu anawapenda wengine, sisi hatupendi, sijui nini na nini. Hapana kunungunika mwanangu. Mungu anapenda wote. Hata kama umeuza mkaa, faida ni ya 500. Ukitoa 500 ile kwa uaminifu, ni malimbuko yako yenye bei kubwa machoni pa Bwana. Sasa hata kama umeuza mkaa malimbuko ya 500, wewe ukachukua 200 ukaweka mfukoni ukatoa 500, haujatoa kilichojaa. Sijui kama tumeelewana. Na wewe usije ukasema ule mwanamke mjane alitoa kile, alitoa chote alichokuwa nacho. Ndio maana Yesu alipoangalia aliona hicho. Kwa hiyo shida sio ukubwa wa sadaka. Shida ni kwamba mawazo yaliyoambatana ni sadaka ni ya namna gani. Aya. Mungu hana shida na sadaka. Mungu hagombani na watu kwa sababu ya sadaka. Hapana. Mungu anajibu kwa sadaka kutokana na mawazo yaliyoambatana na sadaka inayotolewa.
Ni 500. Mimi ni muuza biashara yangu ya karanga, nimepata faida yangu ya 20,000. Nimechukua 20,000 yote nimeenda kutoa. Na mwingine ameuza karanga pia amepata faida yake 50,000. Amechukua ametoa 30,000. Hapana. Kijumla katika hesabu ya wanadamu ni kweli 30,000 ametoa nyingi, lakini kwa Mungu aliyotoa 20,000 yote, yule ndiyo kafanya kitu kilicho sahihi, kwa sababu ameambatanisha moyo wake katika haki na Mungu atamjibu katika haki yake. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Ndio maana Mungu yeye agombani na watu kwa ajili ya kile wanachotoa, anagombana na watu kwa moyo unayoambatana katika sadaka. Anania na Safira wanakufa si kwa sababu Mungu hataki sadaka zao, lakini kwa sababu kuna vitu walivyoondoa, kuna vitu ambavyo havikuweka sawa, ndio maana hasira ya Mungu iliwaka juu yao. Kaini Mungu anakataa sadaka yake kwa sababu kuna vitu alivyokuwa ameviondoa. Jina la Yesu barikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi tena mazuri kwa ajili ya Kristo. Ambia jirani yako, Mungu anahitaji moyo wako akubariki kwa njia ya sadaka. Ni hicho tu, moyo wako ulichobeba ndio utukufu mkubwa kwa Mungu. Moyo, kile moyo ulichobeba ndio utukufu mkubwa kwa Mungu. Jina la Yesu barikiwe sana. Ungetenda vyema basi kama una uhakika ulitoa vizuri, kama mimi Mungu sijakubali sadaka yako, inua kichwa chako. Ndicho Mungu anachomwambia sasa Kaini. Kama kweli unaamini mimi ni Mungu wa ubaguzi, inua basi kichwa chako tu. Maana yake dhambi ilimfanya yeye kufanyaje? Kuinama. Kwa hiyo Mungu inua sura yako, onyesha sura yako, kwa sababu ukiinua sura yako kuna maneno yatasomeka. Lakini akashindwa kuinua sura kwa sababu ni uovu ulikaa katika ufahamu wake, akashindwa. Kwa hiyo ukiinua sura yako, maana unataka kuteta na Mungu sasa, nataka kuongea naye, kumweleza kwamba Mungu umekosea, kwa sababu katika ila na mawazo ya Kaini Mungu amebagua. Ndio maana Mungu anasema ungetenda vyema usingepata kibali. Sasa inua sura yako sasa. Maana yake njoo tujibizane sasa kama ni kweli au la. Maana yake katika haki ya Mungu mambo ya damu haipo. Mambo ya kwamba kwa sababu ni damu hamna. Hapa ni mambo ya kilichotolewa chote bila kuondoa kitu chochote ndani. Yesu atubariki sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Shangilia vizuri kwa ajili ya Kristo Yesu aliye hai. Piga makofi yako mazuri kwa ajili ya Kristo. Sasa hivi sadaka hii ya malimbuko itatolewa tarehe 4 mwezi wa pili. Hasa unaweza ukajiuliza wewe ni mfanyakazi. Mwezi ulionao jiandae vizuri. Jiandae kupata nauli zako na mambo mengine. Mwaka tunayoanza Januari, jipange ya kwamba hii Januari sadaka hii si ya kwangu. Nitakacholipa sio cha kwangu. Hiki nitampa Bwana. Nitakifanya kwa ajili ya Mungu. Nitaheshimu Mungu kwa njia hii. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia kwa ajili ya Kristo Yesu. Kinachonifurahisha katika hayo yote ni kwamba kwa nini shetani amejaza moyo wako? Oh, kumbe shetani anaweza pia akamzuia mtu asitoe. Ndio. Shetani pia anaweza akamzuia mtu asitoe. Shetani anaweza akamkumbatia mtu.
Kabisa. Awambie hiyo story. Umeona mbele kadi ilivyo. Nafikiri itakuwaje? Nategemea itakuwa kwaje? Ukishatoa hapo nafikiri inakuwa kwaje? Tazama, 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 tazama. Ataongea na wewe kadri utakavyo. Ila kumbuka ni maamuzi yako na mbingu itakuwa inakuangalia. Ninachofurahia hapo ni kwamba Mungu huwa haingilie kati katika hiyo. Oh. Mungu asingemwambia Anania moja kwa moja, usifanye hivyo. Acha, acha, acha. Mungu alifanyaje? Alimwangalia aone kwamba upendo wake ni katika kitu gani. Mtu mmoja anasema amen. Ambia jirani yako usimdanganye Mungu. Anakujua vyema. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Ndio maana nasemaka kama unajua ya kwamba una mambo mengi ya kufanya katika sadaka kama hii, bora uyafanyie mambo yako mengine kuliko kufanya na ukamdanganya Roho Mtakatifu ukaja kuumizwa baadaye. Kwa sababu Mungu katika heshima yake anapenda watu wanayomheshimu, na ukimheshimu naye anakuheshimu. Yaani hiyo ni kanuni ya Mungu kabisa. Ukimheshimu Mungu, Mungu anakuheshimu. Kwa hiyo ukiona kwamba nina vitu vingi sana vya kufanya, bora acha. Bora uache ili kwamba usije ukaingia katika matatizo na yule Mungu, kwa sababu unamdanganya katika hiyo kitu. Malimbuko ndio maana nimekupa kuanzia agano, na nikinaposema agano la kale wala hata sio katika Adamu, kwa sababu agano la kale yenyewe alianza hata na Adamu na Hawa. Wakati wa wakina Adamu na Hawa, wakina Kaini na Abeli, hawa wote walikuwa wanaishi katika sheria ya maamuzi ya mtu ya moyo wake mwenyewe. Yaani mtu yote alikuwa anatembea na inaitwaje? Zamira au zamira? Utashi. Yaani naamua mimi kama mimi kumpenda Mungu au kutokumpenda Mungu, kumpa Mungu. Manake Mungu aliwachia na ule muda wa wao kuamua kufanya chochote wanachotaka kukifanya. Ndio maana wanasema baadaye Enoki akamtafuta Mungu baada ya vizazi vingi kabisa. Baada ya vizazi. Kwa nini? Mungu mwenyewe aliwachia watu waamue wanavyotaka wao, wanavyotaka wao, wanavyotaka wao. Jina la Yesu barikiwe sana. Waamue wanavyotaka wao katika maamuzi yao. Kwa hiyo katika jambo la matoleo Mungu huwa anaacha hiyo neema ili kila mmoja amue. Kila mmoja anaamua kutoka ndani ya moyo wake. Yaani ni maamuzi ya moyo. Hata Mungu aliamua. Kwa nini Mungu hajamtuma Yesu wakati wa kina Israeli walipokuwa Misri? Aliamua. Ukisoma katika Matendo ya Mitume anasema palipotimia utimilifu wa wakati ndipo Mungu akaamua kumtuma Kristo. Manake kulikuwa na muda. Alijua kwamba hapa sitamtuma, nitamtuma hapa kwa majira haya, kwa wakati huu.
Amen.
Kwa hiyo kila mmoja wetu una maamuzi yako ya kufanya. Unayo maamuzi katika maisha yako kuhusu mambo ya sadaka. Jina la Yesu barikiwe sana.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Kristo Yesu wa Nazareti. Sadaka hii inatolewa madhabahuni. Katibu, umeelewa? Hii sadaka inatolewa madhabahuni, inatolewa kwa kuhani aliyowekwa katika madhabahu. Usije nayo umeshayapanga, nikifika pale nitafanya hiki na hiki. No, malimbuko yanatolewa kadiri yalivyo katika madhabahu ya Bwana. Yatafanya nini sio jambo lako. Sasa ni watu tumetoa sasa ile yetu imefanya nini? Kaka. Ulitoa ili ifanye nini sasa? Ulipotoa ili ifanye nini? Ile sio jambo lako. Hiyo sio jambo lako kutamani kujua imefanya nini, wewe hiyo sio jambo lako. Fanya kile Mungu alichosema. Tenda kile Mungu alichosema. Eti yale malimbuko ya muda huu yametoka shingapi? Unataka kujua shingapi ili ufanye nayo nini? Ambie jirani yako, acha na wewe umbea. Nyinyi wanangu ambayo mko katika madhabahu haka mkihesabu sadaka na kuinana, amuko katika madhabahu kwa ajili ya kwanza kueleza wale waliopo leo. Apostle leo katika fungu lake la 10 kapata 300,000. Sasa unasema ili ifanyeje? Nikipata 300,000 na mimi nastahili. Na mimi nastahili. Nastahili kula. Au sistahili mimi kupata 300,000 na kula?
Hata milioni ngapi huko?
Jamani, mimi sistahili kula. Naomba Mungu awabariki. Au usiseme amina, sio hicho nataka kusema. Naomba Mungu afanyeje? Awabariki. Na Mungu anapowabariki, sina mimi nastahili kula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nyinyi msianze sijui nini na nini na nini na nini. Msije kufanya kama wale watumishi mkaje kunipa akili ya wale watumishi. Kanisa moja tulikuwa pale. Mchungaji sadaka haihesabiwi na mtu. Sio mwenyewe unajua. Akisha kumaliza ibada, vikapu vyote viko mbele, mchungaji yupo nyuma, nafuata. Vyote vinaingia kwa gari hivyo hivyo. Wanaweka kwenye mfuko, basha yote. Ingia kwenye gari safari wao. Haujui hata kwamba inafanya nini, inatengeneza kitu gani, inafanya nini, na inaenda katika hii. Lakini mimi kwa sababu natamani kuwa na taasisi kubwa, ndio maana kila uongozi upo. Nataka kuwa na taasisi kubwa. Huduma hii si private, hiyo ni taasisi. Huduma ya maelfu. Inahitaji na mahospitali makubwa, inahitaji kuwa na shule, vyuo vikubwa vya Biblia. Shike vinavyokuambia utaviona. Sio nitoa mawani. Angalia machoni mwangu vizuri, soma hivyo utaviona. Utaviona hivi vyote ninavyovisema utaviona. Ndio maana tunasukuma tu ya kwamba mambo yazidi kufanyaje? Kwenda salama. Malimbuko yanatolewa kwa kuhani. Na malimbuko yanathibitisha kabisa upendo wa mtoto alionao kwa baba yake. Manake kuliko babako ale, babako wa imani anapokula, rohoni umebarikiwa kijana. Mimi nina nguvu rohoni kuliko babako mzazi. Acha nivue mawali niwaangalie. Nina nguvu kubwa rohoni kuliko babako mzazi, kuliko mama mzazi, kuliko wajomba zako na mashangazi zako. Ndio, ndio. Rohoni Ni mwilini tukionana shikamoo inatembea kama kaa, lakini rohoni. Ndio maana hata watu ukisema nakwambia hata kama walisema katika ukoo wako utalaniwa, hakuna watu wakufanikia. Mimi nimekwambia hapo utafanikiwa. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu najua Mungu amenipa mamlaka juu ya wale waliosema, waliotamka, walionena. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri. Kama unaikalaka na tabia ya kuondoaka 500 katika malimbuko yako, tengeneza vizuri ili mwaka wako uzidi kuwa safi, karibika kabisa katika maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Narudi na nitasoma katika mstari ule na tutaendelea vizuri. Tazama, anasema hivi, Mithali 3:9, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ngala zako zitakapojazwa kwa wingi. Faida nyingine hiyo hapo. Faida ya kwanza nimesema baraka ya Mungu itafunika maisha yako. Faida ya pili anasema ngala zako, account benki zako, kibubu chako, mahali unapoweka akiba zako. Kwa sababu ngala ni mahali wanapoweka akiba, si ndio hivyo jamani? Manake mahali pa akiba yako Bwana atapajaza, na Mungu akijaza sehemu ya akiba yako ndio utatajirika. Hivi unajua hawamjui mtu ni tajiri kwa hela alionayo katika biashara. Najua wafanya biashara wepo katikati, waliosomea mambo ya uchumi, najua wanajua. Tajiri wanamjuaje? Tajiri hawamjui kwa vitu kwanza alivyonavyo, wanahesabu kwanza hela zilizopo benki zimekaa bila kazi, si ndio hivyo? Au nimekosa? John, ndio hivyo. Tajiri hahesabiki kwa sababu kwanza ya vile hela alizo nazo, wanaangalia kilicho katika akiba yake. Akiba yake ndicho kinachofanya utajiri wake. Ndio maana hata benki ile wakukopesha, wengine wanasema hebu fungua akaunti yako, eka hata milioni 2, sasa kopa milioni 5. Manake wanajua ukishaweka hivyo kunakuwa kidogo na kauzito. Sasa Mungu anaposema nitajaza ngala yako, manake nitajaza akiba yako, na akiba inapokuwa nzito ndipo unafanikiwa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Tajiri hawamjui kwa sababu ya magari anayoendesha, magari sijui kile kilichopo katika akiba yake. Akiba yake ndiyo inayotambulisha ukubwa wa utajiri wa mtu. Mtu anaweza kuwa anatembea na miguu, hana chochote, lakini anakuambia we yule milionea. Unajua milionea kwa namna gani? Kwambia benki yake tu, akiba alionayo ni kubwa. Kwa hiyo akiba ndio maana Mungu anasema nitajaza ngala yako, kwa sababu ngala ikijaa, akiba yako ikijaa, njaa haitakuwa, hautakufa njaa. Sasa ngala za Bwana zinapofunguka kwa ajili ya maisha yako, unaweka katika konti ya Bwana, uwe na uhakika. Wengine watawafukuza kazi, wewe huwezi ukafukuzwa kwa sababu kazi yako ni akiba tayari Mungu ameijaza. Watu hawajanielewa vizuri mahali hapo. Manake hata kama utasema nitafanya akiba ya milioni kadhaa, utafanya akiba, manake Bwana atasaidia kusudi usikose kipato kitakayofanya ya kwamba akiba yako izidi kujua ongezeka. Nitajaza akiba yako. Haya mwanangu, wewe ni mfanyabiashara, wewe umeajiriwa, wewe sijui nini. Nakuuliza tu swali, akiba yako shilingi ngapi? Ulize jirani yako, akiba yako shilingi ngapi? Sawa umeajiriwa, sawa, akiba yako ni shilingi ngapi? Maombi yangu ni akiba zenu zijae, ili tumtumikie Mungu mahali hapa na makamera makubwa na vitu vikubwa. Ngala zenu, akiba zenu inabidi ziwe kubwa. Manake mtu anasema nina milioni 3, mimi nikitoa milioni 7 kwa ajili ya kununua kamera kubwa nimekosea. Hajakosea, kwa sababu ile imekaa haina kazi. Manake hela ambayo haina. Sasa mtu anayofanya hivi ndio utajiri umeanza. Mwanangu, utajiri haanzi kwa sababu tuna gari wewe. Tajiri haisabiki kwa gari. Tajiri anahesabika kwa hela iliyopo benki isiyokuwa na kazi. Unaweza ukajenga gorofa lakini wewe ni maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na viwanja vikubwa lakini wewe ni maskini. Unaweza ukawa na maduka lakini wewe ni maskini. Unaweza ukawa na vitu kumbe ni maskini. Mtu mwingine anakuambia wewe maskini wa bure. Yule maskini ana hela yule, ana manyumba huko, ana maneno huko. Nakwambia nia ya mtu akitaka kushindana na wewe, jambo la kwanza katika mambo ya biashara anataka kujua akiba yako ni kiwango gani. Anajiangalia yeye ana milioni 300 imekaa benki bure. Wewe una milioni 50 imekaa benki bure. Anaangalia kiwanja chako ni kikubwa kizuri. Anasema nitamnyang'anya kile kiwanja kwa sababu anajua wewe utatoa milioni yako 50 itaisha mapema, ya kwake 300 ipo imezaa. Hapo umenielewa vizuri ya? Ila mtu Ana hela, ana milioni 50 imekaa benki. Huyu mwingine anasema mimi na milioni 300. Maana yake tukianzisha kesi ya kwake itaisha mapema, milioni 300 yangu mimi itakuwa bado inaendelea. Maana yake mimi nina nguvu mara 6 ya yake yeye. Na napiga mtu anaondolewa. Lakini unasema mbona alikuwa na hela? Aliyokuja kumpiga vita alikuwa na akiba kubwa kuliko yeye. Mungu ajaze akiba yako. Maombi yangu ni Mungu ajaze akiba yako. Mungu ajaze akiba yako. Sikiliza, hata kama wewe umeajiriwa, una akaunti yako benki na mambo yako mengine, nyinyi wafanya biashara uwe na akiba benki. Hata kama umeajiriwa uwe kuna kazi pembeni. Sasa Mungu atajazaje akiba yako? Tengeneza imani tayari kwa ajili ya muujiza. Bwana Mefu, una benki, account bank. Katibu wewe, sasa utajiri wa kwenda Dubai unaenda. Account bank ilikufa. Ukaizika tarehe ngapi? Na msiba 40 account bank itakuwa ni. Oswald, nimeona umeanza biashara. Una account bank. Watu wenye account bank onyesha. John Tindo, watu wana benki. Eti, unajua kuna vitu walikuwa wanafanya. Benki nakwambia watafunga benki, watakimbia na hela zako. Bora weke kwa mfuko wa uongo. Afrika unajua umetudanganya sana vitu vingi. Mama George, una account bank? Hauna. Sasa utafanyaje biashara ya jumla? Nahitaji nitafute mtu wa benki mmoja aje kutufundisha. Au nyinyi wakina Joy ndio mnavijua na kina au ndio fani zenu zile au sio zile? Watafute watu wa benki siku moja waje kutufundisha kidogo mambo kadhaa. Mwalimu, wewe unajua na watu wa NMB Bank. Mmoja kuongea na mmoja tufanye seminar hapa, aje tu atufundishe namna ambavyo kwa nini, najua itakuwa vizuri. Waje kutupa kwanza elimu kidogo, naye wengine watafungua akaunti hapa, kama tufungue fungue, ndipo tutatajirika. Wewe sio hela tu mama, kila siku unafungaka paka hela kwenye kitenge tu, hela tu unafungua tu hapa unaweka, utapata kansa, pata kansa ya maziwa. Mambo ya zamani haya. Benki inafunguliwa hata napendo una benki safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Nje na akaunti yako ya benki ya kazi, uwe na akaunti nyingine ambaye Mungu ataijaza hiyo, ambaye Mungu atakuwa anaijazia. Kusudi umwambie Bwana, biashara ninayoanza nimeifungulia tayari akaunti hii, naomba Bwana ianze kujaa. Hata kama unalipwa kwa mwezi, lakini Bwana ajaze hii, kwa sababu hii ndio ya biashara yako. Mungu atafanya hivi katika jina la Yesu. Vitu vingine hata Yesu ametufundisha ya kwamba kuna mfumo. Zamani watu walikuwa wanachimba wanaficha hela. Usije na wewe mpaka leo una mfumo huu wa kuchimba kuficha hela. Bado unaweka kwenye nina kibubu. Angalia kibubu watoto wanavyokipasua pasua kila muda na kila siku. Benki kuna makato makubwa. Makato makubwa ni ngapi?
Mimi walikula hela yangu yote bwana. Mpaka kesho.
Katibu huyu analeta roho ya maskini. Lazima ufunguliwe katika jina la Yesu. Wewe ni mfanyabiashara, unahitaji baraka ya Bwana. Mpe Mungu challenge. Mpe Mungu, hebu mjaribu Mungu katika miujiza hiyo. Benki yangu ianze kujaa. Mama Ima, unaomba kila siku unataka kwenda chini. Una account bank na unekaka hela. Sasa mbona mume wako anasema mnakata, basi mwanako mnatuonea. Basi usivaa tena huyu bibi nani huyu. Naona ndio anakuwa roho yako. Shangilia kwa ajili ya Yesu na Mungu akubariki. Sasa unataka kutunza kazi yako, malimbuko. Mshahara wa kwanza wa mwezi wa kwanza wote unatolewa madhabahu. Ili nisije na mambo ya mapressure. Hey baba, sijui kuna mtu amekuja anataka kuniondoa, sijui hivi mapressure kama hiyo hataki kabisa jamani. Nyinyi wafanya biashara na wafanya kazi, pite kidogo kwenye hatua nyingine nyingine tofauti, ili mtu akija akitaka kuondoa tunaomba kidogo, si tena hebu tufunge, hebu tuingie kwa Bwana. Tunamkumbusha Bwana ulichokia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Mungu akubariki sana. Kwa leo tumemalizia hapo. Leo ilikuwa ni darasa kujifunza. Kuna mtu ambaye hajaelewa nilichofundisha kabla hatujamshukuru Mungu na kumalizia? Watu wote wameelewa. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kwa Jumapili ya mwezi wa pili, ambayo itakuwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa pili, Tutakuwa na sherehe ya malimbuko. Kwa sherehe hiyo ni sherehe tunamsifu Bwana. Sio mara ya kwanza imefanyika, hiyo ni itakuwa ni mara ya tatu ambayo tuliyoifanya, ambayo tutakayoifanya tena. Tutamshangilia Bwana, tutamshukuru, na Bwana wa neema atakuwa tena katika mwaka 2024 katika vyote tutakavyovifanya. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama juu mara moja. Sema kwa damu ya Yesu. Mungu wa neema, Mungu wa baraka, nimelisikiliza neno lako. Ninakataa roho iliyojaa ndani ya Anania na mke wake, roho ya uongo ninaikataa, ninaikataa katika damu ya Yesu, katika ufahamu wangu, katika fikra zangu, roho yote ya tamaa, muda wa kutoa itakayojinua ili kunizuia, ninaikataa katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Ninakataa iliyojaa ndani ya Anania na mke wake, roho ya uongo ninaikataa, ninaikataa katika damu ya Yesu, katika ufahamu wangu, katika fikra zangu, roho yote ya tamaa, ule wa kutoa itakayojiinua ili kunizuia, ninaikataa katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Mwaka 2024 ni mwaka wa baraka, ngala zangu zikajae, akiba yangu ikajae katika damu ya Yesu.
Mwaka 2024 ni mwaka wa baraka. Zangu zikajae, akiba yangu ikajae katika damu ya Yesu.
Baraka za Mungu zikanifunike katika damu ya Yesu.
Baraka za Mungu zikanifunike katika damu ya Yesu.
Maendeleo ya Roho Mtakatifu yakanifunike katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Maendeleo ya Roho Mtakatifu yakanifunike katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya jioni ya leo.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya jioni ya leo.
Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya mafunzo haya yaliyonijenga, yaliyonijenga.
Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya mafunzo haya yaliyonijenga, yaliyonijenga.
E Mungu wa rehema, ninakuomba Baba, nitakapoanza mwaka katika damu ya Yesu, nifungulie milango, nifungulie milango zaidi, nikapate uchumi, nikakushukuru na mimi katika tarehe 4 mwezi wa pili katika malimbuko, nami nikapite mbele nikakuombe wewe na ukanisaidie katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Mungu wa rehema, ninakuomba Baba, nitakapoanza mwaka katika damu ya Yesu, nifungulie milango, nifungulie milango zaidi, nikapate uchumi, nikakushukuru na mimi katika tarehe 4 mwezi wa pili katika malimbuko, nami nikapite mbele nikakuombe wewe na ukanisaidie katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Haya ni majira ya akiba yangu kujaa kwa jina la Yesu, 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 kujaa kwa jina la Yesu.
Haya ni majira ya akiba yangu kujaa kwa jina la Yesu, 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 kujaa kwa jina la Yesu.
Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, Mungu wa rehema, Mungu wa baraka, Mungu wa ushindi, wewe muweza yote, tunakuomba Baba, tunakusihi Baba, katika damu ya Yesu, achilia wepesi kwenye makazi, kwenye biashara, katika damu ya Yesu.
Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, Mungu wa rehema, Mungu wa baraka, Mungu wa ushindi, wewe mweza yote, tunakuomba Baba, tunakusihi Baba, katika damu ya Yesu, achilia wepesi kwenye makazi, kwenye biashara, katika damu ya Yesu.
Wote walio na mipango ya kutengeneza fedha ndani ya mwaka 2024, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, mipango yote ikatimie, ikafanikiwe katika damu ya Yesu.
Wote walio na mipango ya kutengeneza fedha ndani ya mwaka 2024, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, mipango yote ikatimie, ikafanikiwe katika damu ya Yesu.
Sema ninabariki mipango yangu yote ya uchumi 2024.
Ninabariki mipango yangu yote ya uchumi 2024, ninaibariki, ninaibariki, nabariki mipango yangu yote, mipango yote, mipango ya biashara, mipango ya kazi, kila mipango nilionayo ninaibariki katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo.
Sema naibariki, sema nazibariki, sema nabariki mipango yangu yote, mipango yote, mipango ya biashara, mipango ya kazi, kila mipango nilionayo ninaibariki. Hebu omba sasa, piga makofi yako, bariki.
Oh Bwana, tunabariki mipango yetu, e Bwana wa rehema. Yesu, tunabariki mipango yetu Jehova Shammah Adonai, yote tulionayo katika mwaka 2024 katika damu ya mwana-kondoo, mipango ya biashara nzuri, mipango ya makazi mazuri, e Bwana Mungu mwenye uwezo na mamlaka, tunaibariki e Bwana wa rehema katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Iwe ni kwa mwezi wa kwanza, Bwana wa rehema tunabariki. Iwe ni kwa mwezi wa pili, Bwana wa rehema tunabariki katika damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni kwa mwezi wa tatu, e Bwana wa rehema tunabariki. Iwe ni kwa mwezi wa nne, e Bwana wa rehema tunabariki katika damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Mipango ya kujenga, e Bwana, mipango ya kujenga Jehova Shammah Adonai, katika damu ya mwana-kondoo. Mipango ya kuolewa na kuoa, mipango ya kuolewa na kuoa, e Bwana wa rehema tunaibariki. E Bwana wa baraka tunaibariki katika mwezi wa tano, katika mwezi wa sita, katika damu ya mwana-kondoo, katika mwezi wa saba, katika jina la Yesu Kristo, katika mwezi wa nane tunabariki e Bwana wa rehema katika damu ya mwana-kondoo, katika mwezi wa tisa oh, tunabariki kwa jina la Yesu.
Tunabariki kwa damu ya Yesu. Walitulaani sawa, e Bwana, lakini Jehova Shammah Adonai, katika mwaka 2024 nasi tunabariki mipango yetu, nasi tunabariki mipango yetu yote ambayo tuliipanga 2023 lakini haikutimia, e Bwana wa rehema. Baba tunaibariki Bwana, Baba tunaibariki Bwana. Mwezi wa 9 tunabariki, mwezi wa 10 tunabariki, wa 11 tunabariki, wa 12 tunabariki katika damu ya Yesu. E Bwana wa baraka, Baba tunabariki mipango yetu, Baba tunabariki mipango yetu katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu wa rehema, tazama 2023
Tulia, tulia, tulia katika jina la Yesu. Haleluya. Omba tena, sema kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, jioni ya leo ninabariki mawazo yangu yote nilionayo.
Sema kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo. Jioni ya leo ninabariki mawazo yangu yote nilionayo. Shika kichwa chako. Mawazo yote mazuri ulionayo utaanza kuyabariki. Haleluya.
Amen.
Una mawazo mazuri sana ya uchumi. Unawaza vitu vizuri sana. Kwa nini havitimii? Tunaenda kuvibariki. Sema haleluya.
Haleluya.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninabariki, nabariki mawazo yangu yote, mawazo yangu yote kuhusu uchumi ninayoyawaza, kuhusu biashara, kuhusu mipango yote iliyobeba uchumi, katika damu ya Yesu ninazibariki, nazibariki, nazibariki.
Sema ninabariki. Sema nabariki mawazo yangu yote, mawazo yangu yote kuhusu uchumi ninayoyawaza, kuhusu biashara, kuhusu mipango yote iliyobeba uchumi katika damu ya Yesu. Sema ninazibariki. Sema nazibariki. Sema ninazibariki. 2024 ikawe ni mwaka wa utimilifu wa maisha yangu, wa biashara hizi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
2024 ikawe ni mwaka wa utimilifu wa maisha yangu, wa biashara, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hebu anza kujibariki tena. Bariki, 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 bariki.
Katika jina la Yesu Kristo tunabariki mipango yetu, e Bwana wa rehema, katika damu ya mwana-kondoo.
Bariki mipango hizo.
Mipango yote ambayo ikutimia, e Bwana wa rehema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasi tunaibariki Bwana, nasi tunaibariki Bwana katika damu ya mwana-kondoo.
Karaboshata. Rabashanta yaba. Rubububu shama mama. Ekaparabosha. Karabosha. Sibariki.
2024 ni mwaka, e Bwana wa rehema, wa utimilifu.
Unahitaji kufanya biashara ya nguo, bariki.
Jehova Shammah Adonai, ni mwaka wa utimilifu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka.
Bariki tayari. Vyote ulivyo navyo, unahitaji kufanya biashara gani?
Mawazo yote ambayo tulikuwa nayo, e Bwana wa baraka, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, e Bwana tunabariki, e Bwana wa baraka tunabariki, e Bwana wa baraka tunabariki.
Kuna vitu unavyoviwaza kuvifanya. Bariki mawazo yako. Sema ninabariki mawazo yangu. Endelea kuyabariki mawazo yale yakatimie. Rabababo shama mama.
Hapa tunayabariki ili yatimie, Jehova Shammah Adonai, katika damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo.
Ribabababa. Una mawazo ya kufanya ofisi nzuri sana. Bariki mawazo haya. Yabariki mawazo. Rabasanta ya bababa.
Bwana wa rehema, mawazo ya kwenda nje kufanya biashara, Jehova Shammah Adonai, hapa tunayabariki, hapa tunayabariki katika damu ya mwana-kondoo.
Ribababababa. Karabashanta. Bariki mawazo yale. Mungu akafanya wepesi. Bwana akafanya wepesi.
Mawazo ya kuongeza maduka, Bwana wa rehema, tunayabariki katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana wa baraka, mawazo ya kuongeza kanisa Bwana, hapa tunayabariki katika damu ya mwana-kondoo, hapa tunayabariki katika jina la Yesu Kristo. Mawazo ya kupiga hatua na kusonga mbele zaidi ya Bwana, iwe ni katika uchumi, tunabariki kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema jioni ya leo Mungu amesema atabariki kazi ya mikono yangu.
Jioni ya leo Mungu amesema atabariki kazi ya mikono yangu.
E Bwana Yesu, Mungu wa neema, ninakataa, ninakataa kuanzisha vitu na vitu kuharibika.
Bwana Yesu, Mungu wa neema, ninakataa, ninakataa kuanzisha vitu na vitu kuharibika.
2024 si mwaka wa kupoteza, si mwaka wa kupoteza, si mwaka wa kupoteza, wa kupoteza fedha tena.
2024 sio mwaka wa kupoteza, si mwaka wa kupoteza, si mwaka wa kupoteza, wa kupoteza fedha tena.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Sema ninavua kila mikono bandia, kila mikono ya kupoza iliyokuwa inapoteza hela, iliyokuwa inapoteza uchumi.
Ninavaa mikono bandia, kila mikono ya kupooza iliyokuwa inapoteza hela, iliyokuwa inapoteza uchumi, ninaivua, ninaivua katika damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo.
Sema ninazivua. Sema navua. Hebu endelea, sema navua, navua. Sema navua, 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 navua. Sema ninazivua.
Tunavua mikono yote ya kupoteza, mikono yote ya kushika na kupoteza, Baba tunaivua katika damu ya mwana-kondoo.
Navua, vua, vua. Sema ninavua. Karabashakaba. Vua, vua.
Baba tunaivua katika jina la Yesu Kristo.
Endelea kuomba. Sema navua. Kibra.
Mikono yote ya kupoteza, mikono ya hasara ya Bwana, Baba tunaivua katika damu ya mwana-kondoo.
Yes. Yes.
Baba tunaivua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba tazama, Bwana wa rehema, tumeshikashika sana hela nyingi lakini zinapotea.
Vua, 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 vua.
Baba 2024 tunavua katika damu ya mwana-kondoo.
Mikono ya kupoteza ninaivua.
Mikono yote ya kupoteza Baba tunaivua katika jina la Yesu.
Vua, vua, vua hiyo mikono. Mwanangu, unapotaka hela, si kwamba upataki hela, unapanga mipango haziendi.
Mikono yote ya kupoteza Baba tunaivua katika damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Umejaribu kufungua biashara ya nguo, biashara ya hivi, umeuza hivi, lakini hakuna kitu kinaenda.
Ramasotoriamanda rekaseketerabosakatamanda rikandarabosantariamandarabasaka katika damu ya mwana-kondoo.
Hapana. Vua, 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 vua. Vua, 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 vua.
Baba tunavua Bwana, Baba tunavua Bwana,
Vua, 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 vua.
Baba, tunavua Bwana katika damu ya mwana-kondoo, mikono yote bandia Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, iwe tumewekewa na wazazi wetu, iwe tumewekewa na mabibi zetu, iwe ni washangazi wetu, iwe ni wajomba zetu, Bwana baraka, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Mikono bandia iliyowekwa na bibi yako, iliyowekwa na babu yako, vua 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 vua. Karabababababa. Kabababababa. Kabababa. Mikono uliyorisi, mikono yote uliyorisi ya kuanzisha biashara na kupoza.
Bwana wa rehema tunaivua.
Oh, vua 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 vua.
Bwana wa baraka tunaivua, unaivua kwa damu ya mwana-kondoo, unaivua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, unaivua katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Mwaka 2024 ni mwaka wa kupata faida, ni mwaka wa kupata na faida, ni mwaka wa kupata faida, ni mwaka wa kupata faida katika damu ya mwana-kondoo.
Sema, ee Bwana Yesu, nimepoteza sana, nimepoteza sana hela ya mtaji kwa muda mrefu, nimeumia sana, lakini 2024 sitapoteza.
Bwana Yesu, nimepoteza sana, nimepoteza sana hela ya mtaji kwa muda mrefu, nimeumia sana, lakini 2024 sitapoteza, sitapoteza, sitapoteza.
Sema sitapoteza. Sema sitapoteza. Baraka za Mungu zipo juu ya maisha yangu, sitapoteza.
Baraka za Mungu zipo juu ya maisha yangu, sitapoteza.
Biashara yote nitakavyovianza, biashara yote ninavyobuni katika ufahamu wangu vitatimia, vitatimia, na sitapoteza, na sitapoteza kwa jina la Yesu.
Biashara yote nitakavyovianza, biashara yote ninavyouni katika ufahamu wangu vitatimia, vitatimia, na sitapoteza, na sitapoteza kwa jina la Yesu.
Haijalishi ni biashara gani nitakavyovianza, nitakavyoanzisha, nitakavyoendelesha, kuanzia sasa natabiria faida, natabiria faida, faida kwa wingi kwa jina la Yesu.
Haijalishi ni biashara gani nitakayoianza, nitakavyoanzisha, nitakavyoendeleza, kuanzia sasa ninatabiria faida, ninatabiria faida, ninatabiria faida kwa wingi kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Omba kwa jina la Yesu, sema natabiria faida
Bwana wa rehema, Baba tunatabiria faida nyingi, Baba tunatabiria faida nyingi katika kazi ya ubunifu ya mikono yetu, katika kazi ya ubunifu ya mikono yetu. Bwana wa baraka, 2024 tunatabiria faida, tunatabiria faida, tunatabiria faida, faida kwa mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Katika faida inaambatana nasi, faida inaambatana nasi, faida inaambatana nasi katika damu ya mwana-kondoo. Sisi tumebarikiwa, uwezo wa Bwana uko juu yetu, nguvu ya Bwana iko juu yetu. Aliye na Bwana ashindwe, aliye na Bwana afeli, katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Maisha yangu sio ya kupoteza tena.
Maisha yangu sio ya kupoteza tena.
Mimi ni Yusufu, kama vile Yusufu alivyokuwa katika nyumba ya Potifa na vitu vyote alivyokuwa anavifanya viliendelea, vilifanikiwa.
Mimi ni Yusufu, kama vile Yusufu alivyokuwa katika nyumba ya Potifa na vitu vyote alivyokuwa anavifanya viliendelea, vilifanikiwa.
Kuanzia leo mikono yangu itakayoshika fedha ya mtaji nitakayoanza, au mkono hii itakaposhika biashara ambayo ilizonazo, chochote ambacho ninachofanya kwa mikono hii sasa hivi kinaongezeka, sasa hivi kinaongezeka, sasa hivi kinaongezeka, sasa hivi kinaongezeka katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, mikono yangu itakayoshika fedha ya mtaji nitakayoanza, au mikono hii itakaposhika biashara ambayo nilizonazo, chochote ambacho ninachofanya kwa mikono hii sasa hivi kinaongezeka, sasa hivi kinaongezeka, sasa hivi kinaongezeka, sasa hivi kinaongezeka katika jina la Yesu Kristo.
2024, 2024 ni mwaka wa akiba kubwa, ni mwaka wa akiba kubwa kwa chochote nitakachofanya, kwa biashara yote nitakayofanya katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
2024, 2024 ni mwaka wa akiba kubwa, ni mwaka wa akiba kubwa kwa chochote nitakachokifanya, kwa biashara yote nitakayoifanya, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Na
Amen.
sogea niguse mikono yako kabla hatujatoa sadaka. Ikawe hivyo katika jina la Yesu. Mikono yako ikawe ya baraka, mikono yako ongezeka, mikono yako ongezeka, mikono ya ongezeko, mikono ya kuongezeka, mikono ya ongezeko, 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 mikono ya ongezeko. Huu mkono una nini sasa? Una sadaka. Mikono ya ongezeko. Jina la Yesu. Mikono ya ongezeko, mikono ya ongezeko, mikono ya ongezeko, mikono ya ongezeko. Hata kama ni watoto, usogee nao, na watoto wengine shetani anapitia huko. Na mtoto wako, lakini mnafanya biashara, akigusa nayo vitu vinaharibika. Ndio, inawezekana. Mikono ya ongezeko. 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 Mikono ya ongezeko kwa jina la Yesu. Kawa mikono ya kuongezeka. Kawa mikono ya kuongezeka. Kawa mikono ya ongezeko. Ikaongezeke. Kawa mikono ya ongezeka. Kawa mikono ya ongezeko. Kawa mikono ya ongezeko. Mikono Mikono ya ongezeko, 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 mikono ya ongezeko kwa jina la Yesu, mikono ya kuongezeka kwa jina la Yesu, jina la Yesu, mikono ya ongezeko kwa jina la Yesu, mikono ya ongezeko kwa jina la Yesu, mikono ya kuongezeka kwa jina la Yesu, jina la Yesu, mikono ya kuongezeka kwa jina la Yesu, mikono ya ongezeko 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 kwa jina la Yesu. Mbona unarudi mara tatu? Ongezeko kwa jina la Yesu, mikono ya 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 ongezeko kwa jina la Yesu, kama mikono ya ongezeko kwa jina la Yesu, kama mikono ya ongezeko kwa jina la Yesu, jina la Yesu, mikono ya ongezeko kwa jina la Yesu, mikono ya ongezeko kwa jina la Yesu, kama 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 mikono ya ongezeko kwa jina la Yesu, ongezeko kwa jina la Yesu. Ni maombi.